بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min Ahadith al-Adab wal Akhlaq, tufikia babu at-taawun ala al-birri wat-taqwa. Mlango huu atataja adilla katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotuhimiza kusaidiana Waislamu katika mambo ya kheri, katika wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، أي يقوي بعضه بعضا. مؤمن kwa mu'min mwenzake ni kama mfano wa jengo. Ili ukuta usimame ni jiwe moja limeshikana na jiwe la pili, ikawa mawe yale yapeana nguvu katika kuusimamisha ukuta mpaka likasimama jengo ambalo lina nguvu halitikisiki. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupiga wa waumini namna wanavyotakikana wawe kitu kimoja na kusaidiana katika wema na uchamungu. Na ukitizama jengo utafahamu anachokikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna lile jengo linavyoshikamana, linavyosimama imara, jiwe moja likiwa limeshikana na la pili. Basi hivyo hivyo ndio waumini wanavyotakikana waishi baina ya wao kwa wao. Wazada al-Bukhari thumma shabbaka baina asabi'ihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya baina ya vidole vyake vya mkono wa kulia na kushoto, akashika kwa nguvu, namna wanavyotakikana waumini kushikamana. Na kwa jambo hili ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaweza kufikia pale walipofikia, kwa sababu Waarabu wakati wa jahiliya hawakuwa kitu kimoja, bali kila kabila lilikuwa na kiongozi wake tofauti na kabila jingine, na hakuna kazi ambayo wakiitukuza kama kazi ya uvamizi, wa kuvamia kabila lingine wakawadhulumu, wakawaibia. Hii ndiyo kazi bora kabisa kwa wao, wakijiona kuwa ndio ushujaa kumdhulumu mwenzako, mpaka kufikia mmoja katika washairi wao kusema, ambaye ni Zuhair ibn Abi Sulma katika washairi wa jahiliya asema, waman lam yadhud an hawdihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlam. Ni mmoja katika mawili, imma dhalim au madhlum, chagua utakakuwa nani. Waman la yadhlim an-nasa yudhlam, ndio hali ya jahiliya. Ima wewe uwe samaki mkubwa au samaki mdogo, kama mfano wa bahari, samaki aliye mkubwa ammiza yule mdogo. Haya ndio maisha walikuwa wakiishi nayo Waarabu, na ndio kaona daula ya Furs na Rome wakaweza kutawala kwa muda mrefu sana, na katika wale ambao walikuwa wakiwadharau ni Waarabu, namna walivyokuwa wakiishi hawako kitu kimoja kabisa. Ilivyokuja hii dini ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa da'wa aliyoifanya ikawa ni sababu ya kuwakusanya kuwa kitu kimoja, na katika yale aliyowafunza ya kuwa kitu kimoja ni kama haya tunayoyasoma leo. Almu'min lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, zada al-Bukhari wa shabbaka baina asabihi. Na ndio pale walipokwenda kabla ya kupigana na Wafurs, ikawa kiongozi awaambie yule Wafurs, nyinyi tuwakumbuka Waarabu mlikuwa wachache, mlikuwa hamna umoja, mkiteta. Tukitaka kuwapiga hutuma mtaa katika mitaa yetu yamalizane na nyinyi kule mbali. Leo imefikia wakati nyinyi hivi mna tamaa ya kupigana na jeshi la Furs, jeshi zima la Furs. Ikiwa sikukosea ni Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, akamjibu yule bwana na kumwambia, ni kweli unayoyasema kuwa sisi tulikuwa hatuna umoja, ni watu wenye ndaa. Maanake mwisho alimwambia, nyinyi kama mna ndaa basi tuweza kuwekea chakula tukawapa, kila mwezi mtaletewa Waarabu kuleni, sababu hamna kitu chakula. Sema kweli tuliwahi kula nyoka na nge, nge wale aqrab, scorpion, walikuwa wakila Waarabu. Sisi tulikuwa na njaa, asema, ambayo hakuna mtu aliyewahi kuwa na njaa kama sisi, mpaka mtu kumzika mtoto wake wa kike kwa kuchelea asile tonge pamoja na yeye. Allah akasema, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaqin. Walikuwa wakiwaua watoto wao kwa sababu ya kula. Hakuna kula, aje afanye nini? Aona kuwa yeye ndiye anayetoa riziki. Mpaka kufikia hali kama hii, hali duni sana. Lakini ulipokuja Uislamu hali ikabadilika. Uislamu ukabadilisha kila kitu, ikawa ni mfano wa watu wa jahiliya kujiliwa na Uislamu ni kama mtu aliyekuwa na kiu kisha akapata maji ghafla, tena masafi kabisa. Namna gani atakuwa ni mwenye kunywa yale maji? Na ndio ukaona waliukamata Uislamu kisawasawa, wakawa na misimamo imara katika hii dini, wakaweza kuifikisha kule walikoifikisha, kwa sababu walikuwa wajua nini jahiliya. Na ndio leo mara nyingi utaona watu wasema, fulani yule amesilimu, ameshika dini kuliko yule aliyezaliwa akiwa katika Uislamu. Amezaliwa wazazi wake na Uislamu, yeye Muislamu. Pengine hajui thamani ya kile kitu ambacho Allah amempa, hajui thamani yake. Lakini yule ambaye alikuwa akisujudia sanamu Akiabudu watu, akija akifahamu kuwa kumbe mambo yote haya ninayoyafanya ni makosa, yule ndiyo hushikilia zaidi ule uongofu ambao Allah amempa, sababu alikuwa yajua jahiliya. Na wengi katika watu wasiotaka kufahamu jahiliya na kusoma upande wa pili, ndio utawaona hawaoni thamani ya ile neema ya Uislamu ambayo Allah amewapa. Kwa Mtume wa sallama alipokuja akawaunganisha wakawa kitu kimoja. Na ndio katika fadhila ambazo Mtume wa sallama aliwakumbusha Ansar, akawaambia alam takunu dhullalan fahadakum Allahu bi, nyinyi hamkuwa wapotofu, Allah akawaongoza kupitia kwangu mimi. Alam takunu mutafarriqin fajama'akum Allahu bi, au kama qala alayhi salam, mulikuwa mko mmesambaratika, vita viishi baina ya Aus na Khazraj, hawezi kupigana. Allah akawafanya kitu kimoja kwa kupitia kwangu mimi. Wa alafa baina qulubihim, Allah akakusanyia akazikusanya nyoyo zao masahaba kabla ya miili yao zikawa pamoja. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Lau kama utatoa wewe kilichoko katika dunia chote ukawapa, huwezi kukusanya nyoyo zao zikawa kitu kimoja, lakini Allah ndiye alizifanya zikawa kitu kimoja. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Tumia njia yoyote wewe kuwafanya watu wawe kitu kimoja, watakuwa kitu kimoja katika viwiliwili tu, kwa sababu ambazo mtazifuata, lakini kama ndani ya nyoyo si kitu kimoja, itakuwa ni wale ambao Allah aliwazungumza, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaangalia utadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali. Na kitu gani ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakusanyia masahaba nyoyo zao zikashikana? At-tauhid. Aqida yao ilikuwa ni moja, ndio maana wakawa kitu kimoja. Kwa hivyo Uislamu ulivyokuja umewaunganisha Waislamu wote wakawa ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu waumini ni ndugu. Na katika undugu wao au bainisha Mtume sallam, mfano wao ni kama jengo, mpaka kuonyesha mfano kushika mikono yake. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الخازن المسلم الأمين. الخازن هو الحافظ للشيء، anayewakilishwa kuhifadhi kitu, hiki kitu kihifadhi, amana. والمراد الشخص المسؤول عن حفظ الأموال النقدية والعينية، ni mtu ambaye ni mas'ul, aliyopewa masulia ya kuhifadhi mali. Yaweza kuwa ni pesa, yaweza kuwa ni vitu amepewa aweke, alinde, ahifadhi, chakula, chochote kile. Innal khazina almuslim, huyu khazin, huyu mweka khazina muislamu huyu, al-amin, ambaye ni mwaminifu, alladhi yunfidhu wa rubbama qala yu'ti ma umira bihi fayu'tihi kamilan muwaffaran tayyibatan bihi nafsuhu. Amepewa nafasi, yeye ndiye anayeweka kile alichoamrishwa kukihifadhi. Anapoamrishwa na yule aliyemweka pale afanye shughuli ile, kuwa akifikishe mahali ampe fulani, akakifikisha kikiwa kamili, tena nafsi yake ikiwa imetulizana kabisa. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, akafikisha ile amana kwa yule aliyeamrishwa kuifikisha kwake. Mtu huyu ahadul mutasaddiqin, aisabika ni mmoja wao Katika wale wanaotoa sadaqa, ni kama ametoa sadaqa kwa ule uaminifu wake aliokuwa nao. Kwa hivyo akawa afikisha kile alichoamrishwa kufikisha, muwaffaran ay tamman kamilan ghair manqus, kamili kabisa, haina upungufu wowote. Tena tayibatan bihi nafsuhu ay radiyan bi ikhrajiha, yuko radhi kutoa bila ya kuchukia, bila ya karahia wala mannin wala hasadin. Hamfanyii mtu kiburi na kumtajia zile fadhila alizomfanyia au hasad. Na hili jambo lipo, aweza kuwekwa mtu kwa mfano katika serikali, akaambiwa wewe uko katika upande wa hazina za serikali, ikawa kuna watu ni wahitaji, serikali ikaamua kuwa hawa wapelekewe kima kadhaa, na wewe ndio masuli, na amri ishatoka utoe. Hamjasikia nyinyi wale ambao huwaambia wale wanaohitaji kuwa na yetu ngapi? Mtapata, lakini katika nyinyi mtaka mpate tu, na yetu ngapi? Yenu ngapi vipi sasa? Sio umeajiriwa wewe, ni kazi yako kufikisha ile amana, lakini ile amana haifiki hata siku moja ikiwa kamili. Na ndio utaona itafikia wakati watu wasema nini, bora angalau tumpata, hata kama si kamili, angalau imfika ile iliyofika. Ama kuna wale ambao huaminiwa, hasa katika mwezi wa Ramadhani mambo kama haya hufanyika sana. Aaminiwa akapewa hizi ni sadaka, zifikishe mahali fulani. Ikiwa ni 1000 haifiki kule 2000, yafika kule 500. Ama maneno ukimpa neno moja atafikisha kule 1000. Maneno afikishe 1000, mbona senti ufikishi nyingi? Ukamwona hana uaminifu wa aina yoyote katika kufikisha ile amana. Namjua bwana mmoja, sahibi yangu wa karibu sana, afanya kazi kwa mmojawapo katika watu ambao Allah amewafungulia hapa Mombasa yetu. Hapa amekuja shekhe, sema angalia hii listi ya watu hawa wahitaji mwezi wa Ramadhani. Yule mwenye kampuni akaandika wapelekewe pesa kadhaa au wapeni pesa kadhaa, lakini kwa sharti. So sahibi yangu alikuwa yeye afanya kazi ya uhasibu katika ile kampuni, yeye ndio yoshika pesa. Wewe toka naye huyu, muhakikishe kuwa kila mtu aliandikwa jina lake hapa imefika amana yake kwa mkono wake. Leo nakupa off, usiingie kazini. Kazi yako wewe tukua gari imejazwa mafuta kila kitu, nenda naye huyu bwana, hakikisha tu kila mtu amepata amana yake. Maana hapa kumeandikwa wajane, mayatima na nani. Ikiwa ile amana haitofika watu watadhurika na ni wahitaji. Huyu bwana aniambia, tumetoka tu nje hivi, shekhe aniambia hivi, sikiliza wewe tukua hizi 50,000. Sasa wewe waweza kufikiria pesa ngapi zinatolewa hapo? Wewe tukua hizi 50,000 kama milioni 1 ya Tanzania ni 50,000. Shika hizi, ondoka hapa. Wewe mwambie sishafika. Msikia? Mwambie sishafika. Na wallahi maskini, wallahi yasikitisha sana. Kwa yule bwana hakuwekwa pale pahali pa pesa isipokuwa ana uaminifu. Mimi namjua, ni mtu wa karibu sana. Shilingi yule bwana haiwezi kwenda kulia wala kushoto ya mtu yoyote, ule uaminifu aliokuwa nao. Na ndio maana akaambiwa yeye, nenda hakikisha kila mtu amepata amana yake. Lakini tuliaibika siku hiyo. Akamwambia, wewe si yule watu wa khutba mahali fulani, wewe mimi naswali nyuma yako, Namsujudia Allah nikiwa nyuma yako wewe. Hivi wewe una roho waweza kufanya hivi ulivyoniambia? Kwani kuna nini? Wewe bwana una nini wewe? Amwambia mimi sijawahi kuota kufanya hivi. Kufikiria mimi sijawahi kufikiria kufanya kitendo kama hiki. Dereva geuza gari. Huyu mrongo huyu. Huyu mrongo. Allah msamehe. Kageuzwa kamrejeshia mwenyewe pesa zake. Shika, angalia ule mrongo, ile listi iliyoandikwa pale ni ile orodha nono na pana ambayo haipo. Kiingereza waita ghost list, imewekwa pale. Hakuna watu. Wale si watu, majina tu yamewekwa, Muhammad nani, Abdullah, sio Ali Ahmad nani. Majina yamewekwa lakini si watu. Eti sio watu wapo wale, hakuna watu kama hao. Sasa ikiwa hali imefikia hivi ya watu wengine ambao ni makhatibu pengine wa Ijumaa, ni maimamu wa misikiti, wallahi ni hatari kubwa sana. Mu'min ni mwaminifu. Wacha hawa basi mambo makubwa. Kuna wengine aweza kuwekwa mfano jikoni tu, ambie wewe kazi yako kwenye hii nyumba nkupika, lakini si vipande vya nyama vitakavyoliwa siku hiyo. Aonja tu yeye robo kilo. Ikiwa pika nyama robo kilo yote iwaonja tu, alikuwa naonja, alikuwa naonja. Sasa huyu ikiwa ameshindwa kujizuia kwenye nyama, huyu atalinda nini huyu? Ikiwa mchele na nyama umemshinda kuulinda, huyu atalinda nini huyu? Ama Ramadhani msikitini ampewa tende muadhin. Muadhin, weka hizi tende basi utakuwa ukiwafuturisha jamaa. Nyi muona mtu mkali kweli ikifika magharibi. Kuna watu wengine wakali msikitini ikifika magharibi. Hiyo tosha, hiyo tosha, kumbe ana mambo yake. Na haya yafanyika katika misikiti mengi tu. Shekhe, watu wamezitoa ziliwe na Waislamu. Sadaka apimia watu. Kisha wakishaondoka wale watu, wewe umeona mashallah sunna hazeshi za magharibi siku zote, pengine kwa haswali hizo sunna, lakini mashallah ikifika Ramadhani zile sunna baki ya mwisho kabisa. Kisha huyo na kifuko chake. Hivi kila siku wewe utashikwa na bawasili wewe? Hizi tende zina maradhi pia jamaa. Lakini twashindwa kuwa waaminifu kwa kula, tutaweza uaminifu wa pesa kweli? Wallahi ni masuhulia makubwa. Mtu akachaguliwa kuwa yeye ni khazin, ni mweka hazina wa jambo lolote lile, na ndio maana ikawekwa ajiri kubwa kama hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawaid alhadithain التعاون بين المسلمين على البر والتقوى سبب لقوتهم وتماسكهم. Kusaidiana baina ya Waislamu katika wema na uchamungu ni sababu ya nguvu zao na kushikamana kwao. Ikiwa kweli Waislamu wataka nguvu, basi ni wasaidiane katika wema na uchamungu. Thaniyan, تعظيم حقوق المسلمين بعضهم على بعض, kuadhimisha haki za Waislamu baadhi ya wao kwa wengine. وحثهم على التراحم والتعاضد في غير إثم ولا مكروه, na kuhimizwa kuoneana huruma, kuhurumiana na kusaidiana pasi na mambo maovu, pasi na mambo ambayo yachukiza. Kwa hiyo haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni kubwa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallama akazibainisha haki kama hizo. Kwa hivyo mtekelezee ndugu yako Muislamu haki yake, wala usimpunje, na yeye pia akutekelezee haki yako, na kila mmoja ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile haki ambayo atakikana aifikishe. Thalithan, alhathu ala takamuli Baina almuslimin والاستفادة من قدرة كل فرد في العمل الذي يحسنه. Twahimizwa Waislamu tukamilishane baadhi ya wetu kwa wengine na kufaidika kutokamana na uwezo wa kila mmoja wetu katika kazi fulani. Kila mmoja kuna jambo fulani Allah amemjaalia, pengine alifahamu zaidi, basi apewe jukumu katika lile jambo alisimamie, na wengine wasimamie upande mwingine, wasaidiane baadhi ya wao kwa wao katika kulisimamisha jambo la kheri. Rabi'an, fadlu al-amanati fi ada'i al-huquqi ila ashabiha bitibi nafsin. Fadla ya uaminifu, amana, jambo ambalo limekosekana kwa wengi katika watu leo. Wallahi, maneno ya Mtume sallama ni kweli. Katika ashratu saa itakosekana amana mpaka itafikia wakati yuqalu fi qabilati bani fulan rajul amin. Itafikia wakati kama alivyoeleza Mtume sallam, watu watakuwa watasema katika kabila la watu fulani kuna mtu mmoja kule mwaminifu, yule mmoja mwaminifu. Na nyote haya mwayaona. Uaminifu umekuwa ni kitu aziz jiddan, ni uchache sana kuwapata waaminifu, na wenye mabiashara wapata tabu sana katika kutafuta yule mwaminifu atakayemweka asimuibie. Mpaka mwisho imefikia wakati, tutafanyaje bwana, twaibiwa. Haya bwana, ndo basi iba bwana, lakini kidogo yuajua yuaibiwa hapa, lakini onea huruma, usije ukaangusha kabisa kila kitu, tutakwenda sote kweli. Yani mpaka mwisho watu wamevumbua mbinu za kusalimisha angalau marupurupu katika kampuni yake, namna anavyoibiwa. Watu ni wevi. Wacha watu wa mbali, aweza kuwa ndugu yako kwa baba na mama ndio yule akakumaliza. Wangapi tushayaona haya? Akamchukua mtu wake akidhania huyu ndio atakayesimama na mimi, akimweka, kumbe ameweka joka la miza hilo chatu, asimbakishe chochote. Nani? Ndugu yake. Ampeleke wapi? Naweza kumwona mtu wewe usiamini kama huyu aweza kufanya vituko kama hivyo, wallahi alazim. Ukamuona tena akienda kule ofisini akatumia mandhari ya kidini akaharibu jina la sunna, ingawa sisi twasema ni yeye mwenyewe sunna haina matatizo yoyote, sunna iko vile vile, tabakia ni sunna safi kabisa. Akienda kazini mwenyewe amevaa kanzu nusu saq, ana ndevu zake. Ikifika wakati mara jamaa kidogo na swali dhuha, swali dhuha huyo. Tushasikia mangapi? Zamani ukiwa na ndevu waitwa Usama, kumbuka ile wakati ule khariji. Sasa nimekwenda kumtembelea rafiki yangu, ana biashara ya mbao. Maskini yeye amepatikana sana. Sasa huwa aenda msikitini atafuta kijana hivi ana ndevu ndevu, aona huyu ndio mwaminifu, bwana nitakuandika kazi, amweka pale kazini. Sasa siku hiyo namsikia amuti do Usama tu, Usama tu, Usama kama Usama 1 Usama 2. Ah, nikamwambia kunani, mbona Usama tu ndio nini? Asema hapa mimi huleta vijana wale naona wana dini wana ndevu, wa kwanza amekuja hapa akawa watu wamuita Usama, akaniibia kweli kweli huyo bwana. Alipomaliza, alivyojulikana afwan, nikamfuta. Sasa mmeleta mwingine pia, sasa watu wasema ndio huyu Usama tu tena, sasa hivi atafukuzwa tu. Na naam, Usama tu akafanya vitu vyake vya kumuibia mpaka akamgundua akamfuta. Sasa ikawa hiyo nafikiri atatafuta mwingine Usama 3. Lakini watu watumia mandhari zao za dini, mandhari za dini watumia katika kuwa. Ndio maana wakati mwingine uulizwa maswali ya waje, lakini mtu yuwaswali kwa jamaa, Ukimuona na mandhari ya sunna na kila kitu, lakini do jambazi mkubwa. Haya yako na wako wengi, Allahu a'lam nia zao nini, lakini sunna itabakia iko juu vile vile. Muovu ni yule mtu, wala usisingizie sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amana imekosekana kwa wengi katika watu leo, na hii ni katika alama za kiyama. Tukinaini jamani na kile ambacho Allah ameturuzuku, na amana ni izza wallah. Ukiwa na amana Allah atakupa izza, na ukiwa na khiana ni sifa mbovu sana ambayo hatakikani Muislamu kusifika nayo. Wallahu almusta'an. Khamisan, jawazu at-tashbih wa darb al-amthal li taqrib al-maani ila al-afham. Yajuzu kupiga mifano ili kukaribisha maana watu wafahamu. Tizama Mtume sallama amepiga mfano wa jengo, namna waumini wanavyotakana kuwa kitu kimoja, akapiga mfano. Na katika Qur'an mifano iko mingi, na Allah akasema watilka al-amthal nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Mifano iko katika Qur'ani mingi, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuhim, twahimizwa sana kuwa na tabia ya amana, na hii tabia ya amana yaanza kuanzia vitu vidogo mpaka vitu vikubwa. Usiseme hiki kitu kidogo hakina neno, la. Usiseme kwani mimi nimeaminiwa na nini bwana, nimeaminiwa kwa kuku tu, kwani kuna ubaya gani nikimtoa mmoja nikifanya hivi? Si kuku tu. Utaanza kuku, mwisho utakuwa na uaminifu kwa ng'ombe. Utaanza kule chini, kisha utakulia nayo tabia hiyo. Utaanza na kuwa mmepewa shamba, si mtunda tu, naweza kula bila ruhusa ya mwenyewe, lakini mwisho wa kwisho utakuja kuiba lori mzima ya maembe. Hiyo iende mvipi? Msimu mpita vibaya bosi, safari hakuna maembe kabisa, ama hakuna machungwa kabisa ndani ya shamba. Basi maskini yule kwa kuwa hayuko, ameshughulishwa, ajua hakuna, na pengine akiwa hajui pia mambo ya mashambani, ndiyo kabisa, alhamdulillah ala kulli hal, basi mwakani inshallah. Kumbe jamaa akapiga barnamiji yake yote akamaliza kila kitu. Kwa usione kitu kidogo katika amana, hata kikawa kidogo kiasi gani, maadamu ni amana umeaminiwa, usifanye mchezo na amana kabisa. Na mu'min izza yake iko katika uaminifu wake. Mu'min ni mwaminifu, hakubali kuaibika kwa sababu ya kula tonge. Eti hivi waibika, ukiangaliwa kumbe gunia la mtele. Basi wewe una tofauti gani na ile gunia ulobeba? Wewe waazirika, ukiangalia hivi kumbe ngilebi za harusi. Ampiwa gilebi zile, gilebi atunze zile, basi hazikutoka siku hiyo. Mwana jamaa piga gilebi tu. Kunani bwana? Yaani uaibike kwa sababu ya gilebi. Na wengine uaibike kwa sababu ya vitu tafi havina maana. Pengine maji ya kunwa. Na mifano kama hii iko mengi, lau kama tutahitaji hapa ni mengi, na kila mmoja hapa yashampitia, ashaona mahali. Kuwatizama pale, angalia, subhanallah, hii imefikishwa, ilifikia kwa fulani, haikufika. Na mwisho wa kwisha utatambulika, utafedheheka, ili jua fika, usiwe na shaka nalo. Kufedheheka, utafedheheka. Sasa ya nini? Hata yule mtu ukimdanganya pale ataridhika pale, sawa, lakini mwisho akija akitambua kweli itakuwa ni fedheha. Na ndiyo yule aliyechukua milioni 200 za kujenga msikiti, alivyoulizwa ziwapi, asema nampa huyu. Wapi? Nimtilia kwenye akaunti yake. Ambiwa huwa pale benki ukienda ukitaka statement utaonyeshwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata mwaka mzima pia ukitaka.
Iliingia lini, imetoka lini, iliingia lini, imetoka lini. Twende kwenye akaunti yangu niangalie kama lini ulinipa hizo pesa. Mwakumbuka hichi kisa cha yule bwana kapewa pesa za kwenda msikiti, sijui alizipeleka wapi, Allahu aalam, hatujaambiwa hichi kisa kilikushaje, lakini hazikujengewa huo msikiti, msikiti wa Allah. Jamaa akapiga ziko wapi nampa huyo? Hata tukaangalia, amina juaje mambo ya kuangalia angalia hayo? Sitaki hayo mambo. Oh, basi tushajua. Kwa si mkweli wewe. Na sisi ambao tuko katika nafasi ya kulingania ndio tuna mtihani mkubwa sana. Watu wakikuona, oh, yule mashaallah hawezi kuwa mwizi yule. Chunga baba, chunga baba, hawezi yule vile anavyozungumza alafu yule achukue. Hakuna mtu ajitakasa nafsi yake. Na ndiyo bora wewe ukiwa kama ni imamu wa msikiti, ni khatibu, ni kadha, jiweke mbali kabisa na kitu chaitwa kuweka senti za msikiti sijui nini, alafu utaanza tawilat batila. Lakini si mimi ni imamu wa msikiti na mimi pia nina shida, kwa nini zipelekwe kule? Wacha na mimi nichukue hivi, wacha na mimi mpunguze hizi. Na ndio hivyo hivyo waanza kuzoea kuzoea tawilat, mwisho wao ni jambo la kawaida kwako, mpaka watumbukie katika mambo. Usipende sana kubeba amana za watu, kaa kando nazo. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.